Vita ni maombi, wala si kulia. Vita ikitokea jikunje, tafuta Mungu, maana hapo ndipo ambapo kibali kitatokea. Wakati mwingine kinacheleweshwa tu, kinaweza kikacheleweshwa, lakini kitaachiliwa, maana nguvu ya maombi hakuna anayeweza kuzuia. Maombi yanaweza yakapenya kwenye ukuta mzito, yakatoka upande wa pili. Kibali kinatakiwa sana, watu wote wanatafuta kibali. Nataka niwaambie, maombi ndio mtaji wa kanisa. Kanisa liliachiwa tambo, injini kubwa, na msimamizi wa injini ile Roho Mtakatifu alicholiachia kanisa kama mtaji au urithi wao ni maombi ya mfululizo. Lazima aliwaambia watumishi wa Mungu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, aliwaambia mtaomba tena na tena na tena na tena na tena na tena. Yaani chakula cha kanisa la Matendo ya Mitume ni maombi, toka mlango wa kwanza mpaka 28 anapotembea Paulo kwenda kule Rumi kwa ajili ya kuangamia. Paulo anaomba hata kwenye meli kebo, anamlilia Mungu. Petro aliomba, wanafunzi waliomba, Mariamu aliomba, mama yake Yesu aliomba, kila mtu aliyekuwepo kwenye kitabu cha kwanza waliomba. Hakukuwa na timu ya maombi. Leo unashangaa kanisani, utashangaa unaunda timu ya maombi, alafu wengine wanasema kuna kikosi cha maombi. Wao hawataki kuomba, wanaishi kwa ajili ya kikosi cha maombi. Hivi vitu vinatuashiria kwamba kanisa limechoka, mpaka vinaundwa vikosi vya maombi au timu ya maombi, na wao wanajisikia kwamba tuko kwenye timu ya maombi ya kanisa. Hakuna hiyo. Kila aliyeamini, nyinyi mnanisikiliza, wote ni waombaji, mnatakiwa kuomba. Acha uvivu, mapambano ya adui yamekuwa makubwa, nataka maombi. Mungu wa mbingu na nchi anashawishika na watu wanaweza kuomba. Maombi yanaleta ushirika na Yesu. Ili uwe mshirika mzuri na Yesu, lazima uombe. Maombi ni ibada. Watu wanaoomba wanafanya ibada, na ndio maana ndani ya maombi tunaweza tukamsifu kupitia maombi, tunaweza tukamwabudu kupitia maombi, tunaweza tukamwinua kupitia maombi, tunaweza kupeleka mahitaji yetu kupitia maombi, lakini tunaweza kushambulia mfululizo. Unachukua sabu mashine gari ya maombi, kijaa roho, adui akija kwa upande, wewe unafungulia tu, ni kutandika mfululizo. Maadui wanapigwa kwenye maombi. Nataka nikwambie hakuna adui aliyesimama akawa mshindi kwa watu waliojikunja kuomba.